Naam, karibu tena mtazamaji. Kwa kawaida paka hufugwa ili kuwakamata panya hasa katika desturi za Waafrika.
Lakini hebu fikiria kuishi na paka zaidi ya 400 katika nyumba moja, kuwalisha na kuwatibu wakiugua. Hayo ndio maisha ya Mama Rachel Kabue, mkazi wa mtaa wa Mihango, eneo la Utawala hapa jijini Nairobi.
Agnes Olo alimtembelea na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Si soko. Karibu katika boma la Rachel Kabue, mama ya watoto watano mwenye mapenzi ya dhati kwa marafikize paka. Anasema mapenzi yake ya paka yamemtia motisha wa kuwafuga kwa wingi.
In the year 2010 nilisafiri kwenda India, nilikuwa nimesikia mambo ya yoga na nikaona niende nisome from the source. So huko tukafundishwa mambo ya kuwa compassionate.
Mwaka wa 2013 alianza kwa kuokoa paka moja. Mnamo mwaka wa 2020 alianzisha makao rasmi yanayojulikana kama Nairobi Feline Sanctuary yanayookoa paka waliotelekezwa.
People started realizing that I like cats.
Watu walikuwa wakiniitia paka hata yenye imegongwa na matatu.
If like maybe a cat was hit by a matatu, they would call me and
Ninaenda naitibu kisha naishi nayo.
Mfanyakazi William Macharia ametwikwa jukumu muhimu sana hapa.
Rachel akipigiwa simu kama kuna mtu ambaye anataka paka zikuje huku, mimi ndio naendanga kuzitega. Kuna zile ambazo unashika tu na mkono unaweka kwa basket unaleta. Kuna zile ambazo unapatia tu chakula unamshika unamleta. Kuna wengine nao ambao wanakuanga na hasira, kama kuna wengine unaona hizi kugwarwa huku ni paka.
Walionusuriwa wakiwa wagonjwa pia wanapata matibabu wakiwa katika wodi zao. Hoja si tu kuwatunza, bali hata kuwalisha kila siku paka hawa.
we give them minced meat
Tunawalisha nyama ya kima yenye mchanganyiko wa kuku na mchele mara mbili kwa siku. Mimi huwalea kwa gharama yangu binafsi, lakini wakati mwingine tunapata ufadhili.
donations.
Tukiwa bado katika boma la Kabue, familia moja inayotaka paka wa kufuga ikafika. Kabla waruhusiwe kuchukua paka,
Sign a form that says you agree to take them to the vet when
Nimekuja kuadopt paka leo hapa, na ni kwa sababu niko na watoto watatu wa kike ambao walikuwa wananiambia tu, "Daddy, daddy, nini, can I get a kitten, can I get a kitten?"
paka moja anapeanwa kwa shilingi 3,000. Na endapo unasafiri na huna mahali pa kuacha paka wako, utamleta kwa makao haya kwa gharama ya shilingi 500 kwa siku. Paka huyu aliyomchukua Alex na mkewe akifanyiwa usafi na matibabu kabla ya kupata familia mpya. Lakini watu wanaomjua Kabue na kazi anayoifanya, kauli zao ni zipi?
we've been told point blank that we are keeping genies, that maybe we are using the cats to get money.
Licha ya maongezi ya watu, kwake Kabue, hii ndio kazi amejitwika na hataiacha. Paka hawa wote anawatambua kwa majina.
Hapa cats do not go through the reproduction process because they are all neutered unless they come in pregnant.
Agnes Olo Kachola, runinga ya Citizen, Nairobi.